Mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Mwalimu Japhet Maganga amewataka wastaafu kuchangamkia fursa mbalimbali ikiwemo mafunzo yanayotolewa na baadhi ya taasisi itakayowawezesha kuwasaidia kubuni miradi mbalimbali ya ujasiriamali ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Fredi Cheti.
Mwalimu Maganga ameyasema hayo wakati akishiriki katika mafunzo yaliyowakutanisha baadhi ya walimu wastaafu katika wilaya ya Mpwapwa yaliyoandaliwa na moja ya taasisi ya kifedha nchini.
Kustaafu sio ugonjwa. Kustaafu ni staili fulani, ni namna tu ya kufata mfumo wa maisha ulivyo. Maisha ni safari ndefu. Kifalsafa, hili nalo lisiwasumbue sana. Kifalsafa ni elimu, namna unavyoweza kufikiria ulimwengu na ukautafasiri, na hili ni la kweli kabisa. Tuna milango mingapi? Miwili. Ni semina muhimu kwa ajili ya maisha yetu ya kupambana na changamoto za maisha baada ya kuondoka kwenye ajira. Lakini pia niwapongeze nyinyi wote ambao mmefika. Naamini mtaondoka na kitu.
Nao baadhi ya wastaafu walioshiriki katika mafunzo hayo wamesema serikali ni vyema ikaweka utaratibu huo ili kuwasaidia wastaafu ambao baadhi yao wamekuwa wanaishi maisha ya duni.
Naitwa Mwalimu Ezekiel Sanyaji, ni mstaafu tangu mwaka 2011. Kwa hiyo tungeomba elimu hii iendelee kutolewa kila wakati kwa wastaafu. Wastaafu wengi wamekuwa na hali ngumu sana, ambayo utakuta kwamba anapata kipato kidogo. Kipato kile kidogo hakimwezeshi akaishi.
Kwanza nimefurahi kwa sababu hii imetukutanisha wastaafu mbalimbali ambao tumeacha siku nyingi kukutana. Zaidi ya hayo, elimu wanayoitoa inanufaisha wastaafu kwa njia kubwa ya kufahamu jinsi ya kufanya hata katika ujasiriamali tulionao.
Kustaafu sio mwisho wa maisha, kwani wastaafu wanaweza kufanya mambo mbalimbali ya ujasiriamali kwa ajili ya kujipatia kipato kupitia elimu na mafunzo ambayo yamekuwa yakitolewa na taasisi au mashirika mbalimbali ili kuweza kuwasaidia kujiongezea kipato na kukuza uchumi wao. Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.